Yo, ni aje, ni gani, ni vipi Mikidadi na Byser Mr. Blue? Ni aje bro?
Yeah, poa, niambie.
Kama kaa.
Kama dawa.
E bana, unyamwezi ni mwingi sana.
Na noma.
Yeah.
Noma sana.
Kwanza kabisa moja kati ya maswali ambayo natamani leo kufahamu kutoka kwako. Unyamwezi wa Byser unatokana na nini?
Lifestyle nilipozaliwa, maisha nilokulia, damu yangu pia. Mimi Mnyamwezi long time. Alafu sina haja tena kuongea sana kwa sababu watu wanajua, ukifuatilia hata history yangu, si ndo watu ambao tulioleta Unyamwezi hapa Tanzania. Of course kuna watu walianza kitambo, umeona eh? Lakini kwenye mambo ya swag, style za rap nini, si ndo wale wa kwanza wa kwanza. Kwa hiyo madogo wengi wanateleza kwetu.
Yeah. Of course Byser ni kwa sasa kama vile ngoma moja then una relax, moja una relax. Yeah, hii inatokana na nini? Majukumu ya familia, majukumu ya kazi nje ya muziki au ni gani?
Mimi mara nyingi huwaga natoa ngoma moja toka nimeanza game.
Ngoma moja kwa mwaka.
Mimi huwaga natoa ni ngoma moja tu. Tena sasa hivi ndo nimewapendelea, nimeanza kutoa ovyo ovyo, lakini mimi huwaga natoa ni moja tu.
Hii inatokana na nini?
Inatokana na mimi ni mgumu sana wa kurelease ngoma. Huwa unachukua muda mwingi sana kwenye kuandaa. Na sometimes nakuwa na ngoma ndani nyingi, lakini mpaka nitoe ngoma. Yaani sasa nimekubaliana na mambo mengi sana. Kichwa changu kimekubali, watu walionizunguka nini. Kwa hiyo I think ni jinsi mwenyewe nilivyojipangia kutoa ngoma, na pia namshukuru Mungu, ngoma ambazo huwa nafanya ni ngoma ambazo zina uwezo wa kunifanya nikawepo. Kwa hiyo naweza kusema ni mpangilio wa kazi zangu ndio unanifanyaga hivyo. Japokuwa sometimes natamani kuwa natoa double double, lakini bado naona sio style zangu, sio vitu vyangu yani.
Sio vitu vyako.
Kwa hiyo nikionaga hata watu wanatoa double double naona wanakimbilia nini?
Yeah. Na unaamini muziki ambao unafanya, of course muziki ambao unafanya always huwaga unakuwaga hit, na ukitoa kazi ni kweli hit kweli. Hiyo ndio siri ya kuwa na hit song.
Yeah, ni siri kwa sababu mimi naweza nikarekodi nyimbo 5, alafu katika 5 nikaanza kuzichuja nikapata nyimbo moja, zile 4 zote huwaga zinakufa.
Oh.
Yaani hazitoki kabisa, na ninazo nyimbo nyingi hazijatoka kabisa.
Na huna mpango wa kuzitoa.
Sina mpango wa kuzitoa, labda siku ambapo nitakuwa sipo, Mungu amenichukua au nimezeeka, sasa ndo nitaanza kuwapa, kwa sababu itakuwa tena sina pa kuziweka.
Of course ulikuja miezi kadhaa ama mwezi mmoja nyuma ulikuja na project yako ya kufungua sound kabisa ya muziki nini.
Yeah, ni kweli ndio hiyo, na imefanya nifanye hivyo kwa sababu ya vitu kama hivyo, kwa sababu unakuta nina ngoma nyingi na nimetimiza miaka, huu mwaka nimetimiza miaka 22 kwenye sanaa nikiwa kwenye nafanya kitu hicho hicho.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema, kwa sababu ndani na nyimbo kama 50 hata 40 zinafika, nikasema nichague baadhi ambazo naweza nikazitoa zikafika 22 kwa ajili ya kutoa shukrani kwa mashabiki. Kwa hiyo nimeanza kufanya, lakini kilichonikwamisha ni uchaguzi. Kuna zingine nimezirekodi nyuma sana, kwa hiyo inabidi production nakuta ipo kwenye chini ya kiwango au nini, kwa hiyo imenifanya kurudia. Na zingine unakuta kuna watu ambao natamani kuimba nao sijaimba nao, kwa hiyo inabidi niwatafute waingize chorus au waingize verse. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye kuandaa, kunanifanya nachukua muda, yani kiasi kwamba mpaka roho inaniuma, huu mwaka usiishe nisijatoa hizo ngoma.
Okay, wasanii wa zamani, nazungumzia generation yako ile pale, au sio? Ni wasanii ambao wanatoa lawama sana kwa wasanii wa sasa kwamba wanawacheki wadogo kwa ajili ya kufanya kazi na hivyo wadogo wanazingua, washiki simu, ni aje, ni gani, ni vipi? Kwa upande wako ishawahi kutokea?
Mimi bwana, kwa bahati nzuri nimshukuru Mungu sijakutana na changamoto kama hiyo, kwa sababu nafikiri sijajua ni kwa nini, lakini kwa sababu nimekuwa nikishirikiana na wasanii wengi wa kisasa na wa zamani pia. Unajua mimi wakati naanza game ya zamani nilikuwa mtoto. Kwa hiyo wale ambao wengi waliotoka sasa hivi wengi ni age yangu. Wengi ni age yangu, ila kipindi kile wao walikuwa hawajatoka.
Okay, yeah. Walikuwa kwa bado watoto.
Hawajatoka.
Kwa maana saizi hata kukunjia ile inakuwa ngumu.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu akakuamkia afu kamuuliza wewe umezaliwa mwaka gani, ukakuta mko sawa, ila wewe jina lako kubwa, kwa hiyo anahisi labda umri wako pia mkubwa.
Yeah, kushinda.
Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pili, heshima. Heshima, unajua unatakiwa umheshimu kila mtu. Hata kama ni msanii wa sasa, haimaanishi kwamba unaweza ukammiliki au nini. Yeye ni mtu ana mambo yake, kwa hiyo mkiheshimiana, mkiongea vizuri, mnafanya kazi. Kwa sababu umekutana na watu Unalalamika kwamba bwana wasanii wa sasa hawatuheshimu, si wasanii wa zamani. Nikauliza, nyinyi wasanii wa zamani mnawaheshimu wasanii wa sasa? Kwa hiyo heshima inakuwa ina mtindo wa kwenda na kurudi. Yaani unamheshimu mtu na yeye ndo anakuheshimu. Au wewe unajiheshimu basi utaheshimika. Sio tu wewe una heshima, hujiheshimu afu utegemee watu wakuheshimu.
Of course Byser kwenye game ni muda mrefu sana. Vipi unatarajia kuchukua amini siku za mbeleni kuja kuchukua jimbo labda au mtaa kuongoza?
Hapana. Mimi siwezi kuongoza kwa sababu mimi kuongoza tu familia yangu kichwa kinaniuma.
Kwa nini?
Kujenga tu nyumba zangu na project najenga za nyumba zangu kichwa kinaniuma, ndio nitaweza kujenga taifa?
Kwa maana ujioni kabisa kwa nini?
Sitoweza. Sijioni. Alafu kingine ni kazi kubwa, naogopa kuchukua majukumu ya wananchi wote kwa kusema kwamba naweza nikawafanyia hilo jambo. Mwisho wa siku unaweza ukakuwa hauko tayari au labda utoweza kufanya kisahihi, mwisho wa siku ukabeba mzigo wa dhambi, na dhambi nilizokuwa nazo zinanitosha.
Byser ni msanii ambaye ulikuwa unaimba mwenyewe then chorus unapiga mwenyewe. Kwa sasa iko kijiti unadhani unaweza kumwachia nani?
Kwa sababu bado sijaacha, kwa hiyo sidhani kama kuna mtu wa kumwachia.
Ikitokea kwa sababu
Lakini ukiniambia nimwambie nani anaweza kaimba na karap kama mimi wa kizazi hichi, wa kizazi hichi, kwa sababu nikisema nimtaje jina lako ni wa kizazi changu, lakini wa kizazi hichi anaweza kuimba na kurap bado sijamuona.
Yeah. Yeah, kizazi chako, yeah, of course. Kuna.
Yaani sio kwa nia mbaya, lakini huenda yupo ila sijamsikia. Sijamsikia labda, au nimemsikia lakini kwa udogo.
Hivi kwenye muziki unaamini nini? Bahati ama uwezo?
Kwenye mziki mi naamini kwenye kuinvest kwenye kazi. Mambo mengine yote yatakufuata, kwa sababu hamna mtu ana bahati mbaya. Mimi siamini kama kuna mtu kazaliwa na bahati mbaya, kwa sababu tumeumbwa na Mungu ambaye ni mwema, ambaye amejawa na wema, hawezi kuumba kitu ambacho kibaya au kitu chenye bahati mbaya, hakuna.
Bana, mimi nashukuru sana na naomba tu umalizie kwa kuzungumza na wadogo zako vijana pia wa Bongo, chochote kile ambacho natamani kuambia, kitu ambacho kitawa inspire wao katika maisha yao. Yaani hii iwe funzo ama mtu ajifunze kutokana na hiki maneno ya mkongwe.
Okay, mimi nachoweza kuwaambia waamini kwa vitu ambavyo wanavifanya, unaona, na waanzie pale walipo. Umeona, kuna mwingine unakuta ana mipango mingi lakini anategemea awe na labda mambo makubwa ndo yaanze, au awe na support kubwa ndo aanze. Anzia pale pale mtaani kwako, hata support ya mtu wako mmoja inatosha. Umeelewa eh? Ukiweza kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Kama unafanya biashara, ukiweza hata kuuza maji moja tu kwa siku inakutosha. Umeona eh? Kwa hiyo amini kwa kile ambacho unakifanya, muamini Mungu, amini watu, unaona, na wewe uaminike, kuwa mwaminifu, basi utakutana na Mungu, kwa sababu kwenye Mungu pia kuna imani. Unajua Mungu hatujakutana naye uso kwa uso, ni imani.
Yeah.
Kwa hiyo ukianza kuamini kwako, utamwamini Mungu, utawaamini watu, utaamini kinachokuzunguka, utaamini kazi yako. Jiamini.
Bana, basi mimi nashukuru sana.
Nashukuru.